Ndugu mwandishi, nasema asante sana kwa pole yako, lakini kiukweli mpira wa Bongo utaendelea kuwa hivi hivi wabebeshaji, kwa sababu umemsikia mwenyekiti amesema kwamba waliomba wachezeshaji watoke nje ya nchi, lakini hatujui TFF wameamua vipi. Hamna ambaye hajaona, tumeona offside kabisa ya wazi, kawapa goli Arajiga. Kila siku tunawalalamikia waamuzi, kila siku wanarudia makosa yale yale. Kuna mpango ulikuwa umetengenezwa wa refari kuwapa goli Yanga afu ajikatae baadaye ajifanya anachezesha fair. Kuna faulo moja imeonekana pale wazi kabisa, Yanga wameshindwa kuitumia ile faulo. Ule ulikuwa mpango mkakati, afu baadaye Arajiga ajikatae ajifanya anachezesha fair. Imeshindikana kipindi cha kwanza, wakasubiri kipindi cha pili. Umeona goli lilivyopatikana lile. Baada ya ile goli umeona wamecheza nini Yanga? Hakuna walichocheza. Huu ni ushabiki tu. Unajua mpira sasa hivi ndugu yangu umevamiwa. Sasa hivi kuna mtu katoka Mbwinde huko, kakutana na Azam TV, kakutana na ITV, kakutana na ETV, ameangalia kidogo, kaingia kwenye mtandao, kakuta wachambuzi wawili watatu wanamdanganya, naye anajiona anajua mpira. Kuna watu hawajaucheza mpira lakini wanajifanya wanajua mpira kweli kweli, lakini hawajui kuutafsiri mpira wala kusoma mpira. Mtu kaja uwanjani, yeye anataka aone goli tu, ukimwambia uhalisia anakubishia. Lakini kila mtu ameona, Watanzania wote wameona. Sawa, watasema wametufunga mara ya sita, watasema tumewafunga sisi ndio sijui watakavyotuita, lakini ukweli wanaujua. Ushabiki maandazi upo kwamba mimi nitakupiga sana, nitakupiga sana, nimekugonga nyundo, najua watazungumza hivyo, lakini uhalisia wameuona kwamba ushindi waliopata kwanza papatu papatu, goli moja, wameingia kwa kukalili.
Ina offside haioni.
Mimi kuna baadhi ya watu wa Yanga niliwaambia, nyinyi hichi kikosi kipya mnakuja na akili za goli tano, si goli ngapi? Yale ni matokeo tu yanatokea. Kikosi cha Simba ni kikosi kipya, timu itakuja itacheza kwa morali ya juu, mnachokitegemea hakitatokea. Mpaka mipango ya refa ndio wamefurahia ushindi. Baada ya hapo butu butu wanabutua du, hamna mpango wowote.
Na offside jamani waione.
Ungekuwa kuna mpango ungeona pale goli la pili, goli la tatu, ungeona kuna transition zinafanyika. Hakuna kilichofanyika. Ndugu yangu umeona, sitaki kuongea sana kwa sababu nimeshagafilika hapa, naweza ngaongea neno baya afu nikawakwaza wa Tanzania. Lakini mimi ni mtu wa mpira, nasema tutaonana kwenye ligi. Kwa kikosi chao hichi tutaonana kwenye ligi. Walimdharau beki wetu yule Msauzi, White man, beki mstaarabu, wameona shughuli yake. Bado kuna vijana wako nje wengi tu hawajacheza. Tukutane kwenye ligi.